Ama kwa hakika klabu ya Simba Sports Club imedhamiria kabisa kuboresha eneo lake la ushambuliaji baada ya kufanya sajili kadhaa kwenye eneo hilo kwa kumleta Moses Phiri na pia Dejan Djordjevic ambao wote kwa pamoja wamefanya vizuri tangu kuanza kwa msimu huu, lakini maboresho ya kuifanya safu hiyo ushambuliaji zidi kuwa imara na tishio endapo miongoni mwa hao wawili niliokutajia hapo awali hawatakuwepo, basi CÉSAR LOBI Manzoki ambaye atakuwa ni watatu ndani ya kikosi hicho awe ni miongoni mwa wachezaji wanaoliongoza jaramba la safu ya ushambuliaji. Kwa kulitimiza hilo, uongozi wa Simba hapa katikati ulikuwa ukisuasua kwenye masuala ya kimkataba baina ya mchezaji huyo na Vipers, lakini mwisho wa siku kila kitu kimekaa sawa na makubaliano binafsi baina ya timu kwa timu yamekamilika na usajili tayari umeshakamilika. Inaarifiwa kwamba Simba inataka kufanya surprise ya kutosha kabisa kwa mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club kwa kumtambulisha CÉSAR LOBI Manzoki kwa njia ya kipekee. Hapa ninapokuambia ni kwamba taarifa za ndani zinasema Simba imefanya kufuru kwa mchezaji CÉSAR LOBI Manzoki kwa kumkodia ndege binafsi kutoka kule nchini Uganda ambapo ndipo alipo na timu ya Vipers kuelekea kujiunga na timu ya Simba Sports Club ambayo imeenda kuweka kambi yake kule nchini Sudani kwa mwaliko wa Al Hilal kwenye kombe ambalo litawafanya wacheze mechi takriban mbili, moja na Asante Kotoko ya nchini Ghana. Ni mashindano ambayo yameletwa karibu kabisa na uhusiano baina ya CEO wa Simba Barbara Gonzalez ambaye amekuwa akifanya makubwa kwa takribani misimu kadhaa tangu kutambulishwa kwake kama mtendaji mkuu wa klabu hiyo. Nikumbushe tu kwenye Simba Cup Simba iliweza kuikaribisha Al Hilal. Kwa hiyo ni kama watu wanalipa fadhila hivi, na ukiangalia Simba inaenda kujiandaa na mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hii ni faida kwao na ndio faida ya kuwa na CEO ambaye ni pambanaji, anaweza kufanya mengi kwa ajili ya timu. Kwa hiyo taarifa zinasema kwamba Simba imemkodia ndege binafsi CÉSAR LOBI Manzoki kwa ajili ya kwenda kujiunga na timu huko nchini Sudani. Maoni yako ni yapi kwenye hili? Hakikisha una drop comment kwenye sehemu ya comment section hapo, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii, nakupenda sana na asante kwa kunisikiza pia.